Oni ya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara kama kiti chake vivyo ni yake ahadi yo alivyowekewa navyo kamwe hazirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo nina uzima furaha daima, njoni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njoni kafura ini hapo asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima. Njoni kafura ini hapo. Oh, njoni rimanasia nane aya. Oh, njoni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana. Njoni kafura ini hapo. Haleluya.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nikukaribishe tena katika ibada hii ya lango la wiki na baraka zake ambazo Mungu ametupa tena kutembea katika wiki hii katika imani, katika baraka na yale yote ambayo tunaamini kabisa ya kwamba yako katika uwezo wa Mungu wetu, Kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kutufikiri, kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kutuwaza, ameendelea kuwa pamoja na sisi, hajatuacha wala hajatutupa tena, kuweza kutupa neema ya kuweza kuingia katika siku hii ya leo. Bado tunaendelea na agenda kubwa ambayo Mungu ametupa kuwa nayo ya kusimama katikati ya maombi haya, agenda inayosema ya kwamba E Bwana, E Bwana, unipe katika kuishi, unipe kuishi katika roho yako. E Mungu, unipe kuishi katika roho yako. Tukiwa na kichwa kidogo kinachosema mauti imezuiliwa. Mauti imezuiliwa wapi? Tutaendelea kuomba, tutaendelea kukaa kwenye hayo maombi ili kuendelea kuelewa na yale ambayo Mungu anatupa kama instruction. Tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka, Mungu alinisemesha mambo kadhaa yanayotokea mwisho wa mwaka na yale ambayo adui ameyapanga ya uharibifu, lakini ndani yake ni kwamba ninajua yeye ambaye amenipa meseji hii kwa ajili ya kuwapa watu wake, hamtabaki kuwa kama jinsi mlivyokuwa. Nimeona shuhuda nyingi namna ambavyo Mungu akiwa anawaokoa watu wake na mauti zikiwa zinazuilika. Kuna watu wametoa ushuhuda ya kukoswa kwa ajali mbalimbali zilizotokea, mambo mbalimbali yaliyotokea, bado Mungu ameendelea kudhihirisha ya kwamba yuko kazini. Ndugu yangu na rafiki yangu unayenisikiliza, haupasi kupuuzia, haupasi kuona ni la kawaida, haupasi kuona ni la kupotezea au kulizoea kwa namna ya kawaida. Jizoeze kuweza kusikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake ambao Mungu amekuwa akisema na wao. Nami na hakika kabisa ya kwamba Mungu anakupenda unayesikiliza sauti hii mahali hapa, mahali popote pale ambapo ulipo. Tuko mahali ambapo ni salama sana katika Roho Mtakatifu, na kile ambacho Yesu anatufundisha hapa na kile ambacho Paulo alikinena kupitia kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tunatakiwa tumkimbilie Kristo, tunatakiwa tuishi katika Kristo, na hatuna namna ambavyo tunaweza tukawa active au tukawa watu wa rohoni kama hatujajifunza kukaa kwenye maombi. Tumepewa maombi ni principle, ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu katika ufalme wa Mungu haviwezi kuwa halisia katika maisha haya ya mwili kama hatujaomba. Kwa hiyo wakati ambao tulio nao, saa nyingine ni dakika chache tu tulizo nazo, zitumie effectively na mambo ya kwako hayatakuwa kama jinsi ambavyo yalivyokuwa. Ukiwa unafanya hivyo, maana yake itakufanya kuweza kusurvive kwenye vitu vingi, kusurvive kwenye mambo mengi ambayo Mungu ameyaweka mbele yetu kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lake takatifu. Nitangulie kuendelea kukukaribisha katika kongamano kubwa la kufunga mwaka 2023 litakalofanyika mwezi ujao tarehe 15 na tarehe 16 ambayo Mungu ametupa mwezi ujao ni pale Consolata Mission Center. Wako watumishi mbalimbali ambao wameshirikishwa na watumishi mbalimbali ambao watakao kuwepo chini ya huduma hii ya nguvu ya maombi, ambao watakuwepo katika kutuhudumia siku hiyo. Atakuwepo mtumishi wa Mungu Pastor Mary George, atakuwepo mtumishi wa Mungu Renald Mlawi, atakuwepo mtumishi wa Mungu Mwalimu Benjamin Abel, mtumishi wa Mungu akishirikiana na James Kamera na waimbaji mbalimbali akiongozwa na Shilei Nasari pamoja na waimbaji wengine wengi wengi ambao wameendelea kuorodheshwa, ambao wameorodheshwa kwa ajili ya kuhudhuria katika kongamano hili. Nia ni kumtangaza Kristo, nia ni kuona ya kwamba neno la Mungu linafanyika kuwa halisia mahali pale. Tumepewa idadi maalum kulingana na uwezo wa kile kituo kilichoko mahali pale. Kwa hiyo ningeomba ujiandikishe mapema au wasiliane na mratibu moja kwa moja kwa namba 07560948 84. Unaweza ukawasiliana naye akakupa utaratibu wa ada na utaratibu wa namna ambavyo tunaweza tukafika pale na namna ambavyo ya kutoka pale, ili uweze kufikiwa katika ile neema ambayo Mungu ameiachilia mahali pale. Nina hakika kabisa na Mungu na kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu alitupa, ambao ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Tunasema nigeuzwe kuwa mtu mwingine, 2024, nigeuzwe kuwa mtu mwingine 2024. Hakuna dini. Tunakaribisha watu wote ambao wenye moyo wa kumtafuta Kristo na kuona ya kwamba kiafya inawezekana we ni mgonjwa sugu, kuna mahali umeambiwa hauwezi kupona, una statement mbalimbali ulizo nazo za huku duniani, una mambo unaangalia kuelekea mwaka ujao 2024, unaona kwa staili hii nikiingia kweli hali itakuwaje kama mambo yamekuwa hivi. Njoo tumlilie Bwana, njoo tumwabudu Bwana. Ninakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu, lakini una rafiki yako, mwambie hebu njoo naye, mje muombe kama kikundi, mje mbebeane mizigo. Utakuwa na staili mbalimbali za kuomba na utaona jinsi nguvu za Mungu zitakavyodhihirishwa. Watumishi wa Mungu ni wengi sana ambao huduma hii imeendelea kuwaalika kwa ajili ya kuja kuwahudumia taifa la Mungu mahali popote pale ambapo ulipo. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba tuombe kwa ajili ya kuanza ibada yetu. Na ukiwa unajiandaa mahali popote pale, unaweza ukashare link yako na watu wawili watatu kwenye magroups ya kwenu, kumwambia kwamba mwalimu anaendelea sehemu ya nne. Sehemu ya nne, maombi yetu ambayo Mungu ametupa maalum kabisa ya kuzuiliwa kwa mabaya ambayo yamekusudiwa kuelekea mwisho wa mwaka na kuelekea mwanzo wa mwaka. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Unaweza kushare kwa namna hiyo, utakuwa umefanya jambo zuri zaidi kuweka kwenye status ya kwako, kwenye groups za kwako za WhatsApp na kuambia kwamba mwalimu yuko hewani muda huu. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa haki, Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia yaliyo mema kila wakati. Wewe ni Bwana wala hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe peke yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako. Asante kwa ajili ya baraka zako za msalaba, e Bwana. Asante kwa ajili ya ukuu wako, e Mungu mtakatifu, uliomkuwa mkubwa katikati ya maisha kwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa kwa ajili ya nafasi hii ya asubuhi kuamka kwa ajili ya kuhudhuria ibada hii ya lango la wiki na baraka zake. Asante Mungu kwa ajili ya agenda ambayo umetupa katika roho wako tuweze kuishi, na wewe Bwana mwenyewe umetuhakikishia kuizuia mauti yako. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaomba e Bwana ukajidhihirishe tena katika siku ya leo, dakika hizi chache tulizo nazo hewani. Baba, ninakuomba sema neno nasi tutapona, sema neno nasi e Bwana, wiki hii tutashinda, na kila mauti iliyokuwa imesimama itazuiliwa mahali popote, nasi tutashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe Mungu umetupenda. Kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya rehema zako nyingi nimeomba nikiamini ya kwamba wewe Bwana umesikia kuomba kwetu. Katika Roho Mtakatifu wako nitumie ninene neno lako katika ujasiri wote, na watu hawa wapate kupokea ile neema itokayo kwako, yenye kubadilisha, yenye kuwapa kusonga kufika mahali ambapo Mungu wewe umekusudia wafike. Kwa ajili ya utatu wako mtakatifu nimeomba, ninakushukuru Mungu. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ndugu yangu na rafiki yangu, mahali ambapo upo, narudia tena, ni mahali sahihi. Mungu amekusudia kuyabadilisha maisha yako. Ndio maana tunasema ufalme wake Yesu ufike. Katika nguvu ya maombi, ufalme wa Mungu unafikia kila mahali popote ambapo Mungu amekusudia uweze kufika. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ninaomba usome nami kile kitabu cha Zaburi ya 9 mstari ule wa 13. Zaburi ya 9 mstari ule wa 13. Zaburi ya 9 mstari ule wa 13, maandiko matakatifu yanasema hivi: wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, wewe uniinuaye katika malango ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wale ambao tulipata nafasi ya kuweza tuliweza kujifunza sehemu ya tatu wiki iliyopita, Jumatatu iliyopita, tuliangalia mambo kadhaa, na kile ambacho tulikuwa tunaangalia, kwa wale waliokuwa pamoja na sisi, utakumbuka ya kwamba tulikuwa tunaangalia juu ya Ayubu 28:22, juu ya kile ambacho tuliona ya kwamba mauti huwa inazungumza.
Mauti huwa inazungumza, uharibifu huwa unazungumza. Na nilikwambia nikakwambia kwamba usitegemee sana mauti kukaa mahali fulani ukakutana nayo kama gogo barabarani au kama mti barabarani au uharibifu, ukakwambia mimi ni mauti au uharibifu, ninasema na wewe. Uwe na hakika ya kwamba hizi zote ni roho zinazofanya kazi ndani ya wanadamu, na wanadamu hawa wanaweza wakatumika mahali popote pale kuweza kuzirahisishia hizi roho kutimiliza matakwa yao. Na hapa tunaona mambo mengine zaidi ya kile ambacho Mungu anataka tuenze kuendelea kuelewa zaidi sana kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo tunavyotakiwa kukabiliana na hizi spiriti. Na nikakwambia kwamba tegemea sana namna ambavyo watu watakuja kwenye maisha kwako kuzungumza. Wanaweza wakazungumza sirini au wakazungumza wazi, unaweza ukasikia na unaweza usisikie vile vile, lakini wamezungumza. Lakini ndani yako kama hauna maarifa ya namna hii yatakayokusaidia namna ya kukabiliana nao, ni rahisi sana kujikuta unapambana na watu badala ya kupambana na hizo roho zisiweze kufanikisha kile ambacho kimeendelea kuzungumza, zimeendelea kuzungumza. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ukipata nafasi nilikwambia muulize Yesu kwa habari ya Petro. Wakati Petro anamzuia, anamwambia hautakwenda msalabani, Yesu alimgeukia akamwambia ondoka nyuma yangu shetani, maana u kikwazo kwangu, u kikwazo kwangu. Hakuwa ni Petro, alikuwa ni roho iliyokuwa ndani ya Petro. Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze kuondokana kwenye maumivu ya kuwabeba watu, kupambana na watu, tupambane na roho zilizoko ndani ya watu. Na wakati mwingine Paulo anasema kushindana kwetu au vita vyetu si vya mwili, si vya nyama, si vya damu, si vya uwezo wa kibinadamu, bali ni katika uweza wa Mungu kuangusha mawazo mabaya, kuangusha kambi, kuangusha falme, kuangusha uharibifu, kuangusha mauti. Ni lazima Mungu ahusike kuweza kusimama pamoja na sisi, na ndio maana tunasema mauti imezuiliwa. Sasa unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza nini siku ya leo kupitia kitabu hichi cha Zaburi? Kuna mambo kadhaa pale yanayotaka kuonekana. Daudi anaomba kufadhiliwa na Mungu. Anaomba kufadhiliwa na Mungu, na ufadhili anaoomba kwa Mungu ni kwa ajili ya mateso anayoteswa, lakini pia kwa ajili ya uwepo wa wale wanaomchukia, kwa ajili ya uwepo wa wale wanaomchukia, kwa sababu kuna namna anaona kitu mbele yake. Inawezekana macho hayaoni, lakini kwa namna ambavyo wanaomchukia wameinuka, lakini kwa namna ambavyo mateso yako mbele yake, anajua ya kuwa wakati alio nao ni wakati wa kupata msaada wa Mungu peke yake katika kumfadhili. Na hapa katika neno kufadhiliwa linaweza likawa na namna nyingi sana ya kuweza kukupa kuelewa, lakini kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu aliendelea kunisemesha hapa, na akawa ananiambia kwamba ulikuwa ni wakati ambapo Daudi alikuwa haoni msaada kushoto, haoni msaada kulia, haoni msaada nani mbele, wala haoni msaada nyuma. Ni kama wakati ambapo Daudi alikuta amesimama peke yake, na ndio wakati ambapo maadui waliposimama, walisimama wengi. Wakati ambapo alipokuwa akitazama mbele yake, ni kama anayaona malango ya mauti, ni kama anayaona malango ya mauti yamesimama mbele yake. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Unielewe ya kwamba prayer point mojawapo ya siku ya leo ni kuomba kufadhiliwa na Bwana. Lakini ya pili, kuna malango yanayosimama ili kuiruhusu roho ya mauti, ili wewe upite kwenye hiyo mauti, ili mauti iweze kuharibu maisha yako, kuharibu vitu vyako, kuharibu ndoto zako, kuharibu mambo yako ulio nayo. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Daudi huyu huyu anatuzungumzisha, anatuambia ya kwamba Zaburi ile 23 ule mstari wa 4 anasema, nam nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Sikiliza, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa utaelewa zaidi Daudi alivyosema ya kwamba Wewe Bwana unifadhili, wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo. Mimi sijui ya kwamba Daudi alikuwa anapita kitu gani, lakini inawezekana nikazungumza na mtu hapa, inawezekana unapita kwenye magonjwa. Kuna magonjwa ya kutengeneza, kuna magonjwa ambayo ni spirit ya kutupiwa, kuna hali mbaya ya kiuchumi ni ya kutupiwa, kuna fitina za watu wenye fitina ambazo wamezifanya ili kuhakikisha kwamba wanakuangusha chini. Niko hapa kukuambia ya kwamba wewe unachotakiwa kujua, inawezekana unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Usije ukaruhusu kufungua mojawapo ya kutoa ufunguo wa kuifungulia mauti kuharibu maisha yako. Hujanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, kwa maana wewe upo pamoja nami. Okay, uhakika wa kutokuogopa ni kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Kinachonifanya mimi nisiogope ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Okay, hofu ikitawala, uhakika upo. Ni tafsiri ya kwamba hauna uhakika na Mungu. Na ndio maana Daudi anasema, E Bwana unifadhili, unifadhili, kwa sababu inawezekana kuna mahali umepita kwenye hali ya upweke, kuna mahali umepita ni kama hauoni mambo yanaenda, ni kama kila unachokishika kwenye mikono yako kinakufa. Kwa hiyo hata inawezekana wiki hii unapoanza, hatuna muda mrefu hapo mbele, tunaingia mwisho wa mwezi wa mwaka 2023. Tumebakiza siku kadhaa hapo mbele. Tunapojiandaa kuingia hapo, umewahi kufikiri kitu cha namna gani juu ya maisha yako? Umewahi kufikiri kitu cha namna gani? Naniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hofu ya mauti ni sehemu mojawapo ya ufunguo adui anaofungulia mauti kuharibu maisha yako. Unaniuliza kitu unachotaka kuzungumza kitu gani? Mwangalia kumwangalia Daudi anatufundisha kitu kingine, labda kwenye Zaburi ya 55 mstari wa 4 unaweza kunielewa, unaweza kunielewa. Anasema hivi Zaburi ya 55 mstari wa 4, alafu tuombe. Anasema hivi, moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Kwa hiyo moja ya mikakati shetani aliyo nayo ni kuupiga moyo wa mtu. Anaweza kaja na staili tofauti, lakini anachokitafuta ni mauti ifanye kazi kwenye maisha ya mtu. Angalia, baada ya amani kukosekana ndani ya familia, baada ya mtu kujeruhiwa ndani ya moyo wake, angalia kitu kilichozaliwa pale, kuna vitu vilikufa. Mauti inazaliwa wakati ambapo moyo umepigwa kiasi ambacho umebeba maumivu. Nisikilize, wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba unaomba, lakini sio wakati unaomba. Angalia kitu kinachotawala baada ya moyo kujeruhiwa. Ni kama unafikiri hakuna mtu anayeweza kukukubali tena. Ni kama unafikiri ya kwamba mazingira hayawezi kukukubali tena. Ni kama unafikiri ya kwamba hauwezi kusogea mbele tena, hauwezi kufanya tena biashara, hauwezi tena kuwa kwenye mahusiano, hauwezi kuwa tena kwenye ndoa. Nisikilize mtoto wa Mungu unayetaka kunisikiliza, wakati wote ulio nao, kuna kitu ambacho Ayubu alinifundisha nilipokuwa nikimsoma Ayubu na kumtafakari. Ayubu 3:25, maandiko matakatifu yanasema hivi. Ayubu 3:25, maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu unijia. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Rudi kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nisikilize, uovu unatumika kama njia ya kutengeneza hofu. Hofu ipi? Kuhisi ya kwamba Mungu hawezi kukupenda tena, kuhisi ya kwamba Mungu hawezi kukusamehe tena, kusikiliza ya kwamba uko mbali na Mungu. Nisikilize mtoto wa Mungu, unachotakiwa kunielewa. Adam kumkimbia Mungu haikuwa ni suluhisho la Adam Kuwa salama. Adamu kujificha haikuwa ni salama. Ndio maana ilibidi Mungu akijua kosa la Adamu amwandae Adamu wa pili, yani Kristo Yesu. Katika Adamu wa kwanza ipo mauti, lakini katika Adamu wa pili upo uzima ambaye ni Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba anachozungumza Daudi tumeangalia hapa, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Okay, hofu ilikuwa inatafuta kitu gani? Mauti. Nataka nizungumze na watu hapa. Tuna prayer point mbili tulizo nazo siku ya leo. Ya kwanza, Mungu atufadhili katikati ya mateso tunayopita, katikati ya mambo mengi yanayotusonga. Inawezekana umetembea ukajiona uko peke yako, ukajiona unatembea peke yako. You'll never walk alone. You'll never walk alone. Hautatembea peke yako. Hautatembea peke yako tena. Mungu anakwenda kukufadhili wiki hii. Iwe kwenye jambo lolote lile uliona kushindwa, hautashindwa tena. Inawezekana kuna hofu imekaa juu yako, ni ya mauti. Ni kama unaona ile biashara ikifa, ni kama unaona ile mipango ikifa, ni kama unaona ile ndoa ikifa, ni kama unaona yale mahusiano yakifa, ni kama unaona ile miradi ikifa. Haitakufa in the name of Jesus. Nasema haitakufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema haitakufa, haitakufa kwa sababu mauti imezuiliwa. Na katika roho wa Mungu tunapewa kuishi. Rudia maneno haya. Inawezekana Bwana si mwokozi wa maisha yako, na ungetamani kumpa Yesu maisha yako. Ungetamani Yesu apewe maisha yako. Unatamani kuishi ndani ya Kristo Yesu. Rudia tu haya maneno nyuma yangu. Sema, e Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, wewe uliyekufa na kufufuka na u hai ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya kufa msalabani. Asante kwa ajili ya kunilipia deni. Asante kwa ajili ya kuniosha kwa damu yako. Asante kwa ajili ya kunihuisha tena. Asante kwa ajili ya kunihuisha tena katika baraka zako za msalaba, katika uokovu wako e Bwana. Umetupa kuishi, umetupa kutembea, umetupa kumiliki, umetupa kuwa makuhani wako. Nimekuja kwako e Mungu mtakatifu kukushukuru kwa nafasi na neema ulionipa ya mimi kuwapo hivi leo, ya mimi kuishi hivi leo, pamoja na hali nilizo nazo, pamoja na mahali ninakopita, ninakuja kwako kukushukuru. Nami e Bwana ninaomba kwa rehema zako ukanirehemu, kwa rehema zako ukanioshe, ukanisafishe kwa damu yako ya thamani, nami nikawe safi. Ukanioshe kwa damu yako ya thamani, nami nikawe mweupe katika uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Uniongoze e Bwana, uniongoze e Bwana, dhambi isinishinde, uovu usinishinde e Bwana, wala usinizunguke kunitia hofu. Unisaidie e Bwana kunipa ujasiri ndani yangu siku zote za maisha yangu, nidumu katika wewe, niishi katika wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba e Bwana Yesu kufadhiliwa na wewe katika wiki hii, kufadhiliwa na wewe kwenye biashara yangu, kufadhiliwa na wewe kwenye elimu yangu, kufadhiliwa na wewe kwa watoto wangu, kufadhiliwa na wewe kwenye kazi yangu, kufadhiliwa na wewe kwenye kila uchumi wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, unifadhili e Bwana, unifadhili e Bwana. Ninakuomba kwa rehema zako kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe. Vita vimekuwa vingi, wanaonichukia wamekuwa wengi Baba, mishale imeinuka ni mingi, mapambano yameinuka ni mengi. Ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe katika rehema zako, katika uweza wako, katika nguvu zako. Ninakuomba, ninakusihi kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni.
Ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe. Wakati mwingine nimechoka, wakati mwingine nimejikatia tamaa, ninaomba e Baba yangu kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe Bwana, kufadhiliwa na wewe Bwana. Angalia e Bwana, kamba za mauti zimenizunguka, ninaomba kufadhiliwa na wewe. Angalia e Bwana, wanaonichukia wametenda hila, ninaomba kufadhiliwa na wewe, kufadhiliwa na wewe. Nifadhili e Bwana kuingia kwangu na kutoka kwangu, nifadhili e Bwana Mungu, wala usiniache. Nifadhili e Bwana, wala usiniache mfalme, wala usiniache mfalme, wala usiniache mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana katika asubuhi ya leo, katika wiki hii ambayo ni wiki tunayomaliza mwezi wa 11, Bwana ninakusihi na ninakuomba unifadhili mapema, unifadhili asubuhi e Bwana, unifadhili, usiniache mimi niliye mtoto wako, usiniache e Bwana, usiniache e Bwana, usiniache e Bwana, usiniache e Bwana, katika rehema zako, katika uweza wako, katika uweza wako, katika uweza wako, unifadhili e Bwana, unifadhili e Bwana, unifadhili e Bwana, unifadhili e Bwana, unifadhili mfalme, unifadhili mfalme, unifadhili mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana. Vita vimekuwa vikubwa, wanaonishambulia ni wengi, wasiopenda niendelee ni wengi. Mwambie Bwana nifadhili vita yangu, nifadhili Bwana. Baba, njia yangu nifadhili Bwana, ili nifike mahali ulipokusudia, ili nifike mahali ulipokusudia. Mwambie Bwana nifadhili mchana, mwambie Bwana nifadhili usiku, mwambie Bwana nifadhili ninapoingia na ninapotoka, e Bwana nifadhili ninapoanza, nifadhili ninapomaliza. Mungu nifadhili, wewe ni mfadhili wa maisha yangu, mfadhili kwenye uchumi, mfadhili kwenye huduma, mfadhili kwenye afya yangu. Baba Mtakatifu, mbele yangu nimeona giza, mbele yangu nimeona kushindwa. Baba, ninaomba macho yangu yageuzwe tena, nione kushinda, nione kufaulu, nione kuponywa, nione e Bwana kusawi, pamoja na kila namna ya vizuizi vilivyosimama katika ulimwengu wa roho. Ninaomba katika jina la Yesu kufadhiliwa na wewe. Nenda tu mbele za Bwana, nenda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana nifadhili, mwambie Bwana nifadhili, mwambie Bwana nifadhili. Nimechoka kufadhiliwa na wanadamu, wanadamu wamechoka, wanadamu wameshindwa, wanadamu wameogopa, lakini wewe Bwana una nguvu. Nifadhili e Bwana, nifadhili e Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mimi sijui unaomba ukiwa unapita kwenye hali gani. Kuna jambo ambalo umeona ni gumu mbele yako, unaona huwezi kuvuka, kila unachokikamata unaona ya kwamba kinapigwa. Mwambie Bwana nifadhili, mwambie Bwana nifadhili, katikati ya vifungo vya familia, katikati ya maroho ya ukoo, katikati ya maroho ya mizimu ya familia, mwambie Bwana ninaomba unifadhili, nifadhili hima, maana kwako kuna msaada. Mwanadamu hana msaada wa kutosha. Wakati mwingine mwanadamu huchoka, wakati mwingine mwanadamu hulala, wakati mwingine mwanadamu hufika mwisho, hufa e Bwana. Lakini wewe Bwana ukinifadhili, hakuna mwanadamu yeyote yule anayeweza kuzuia. Mimi sijui umezuilika wapi, sijui kimetamkwa nini. Nenda mbele za Bwana, omba kufadhiliwa na Bwana, omba kufadhiliwa na Bwana. Mwambie Bwana, unaponifadhili uwe kinyume na wale wanitesao, uwe kinyume na wale waliosimama kinyume na mimi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Tunaomba uweza wako Bwana, tunaomba na neema yako Bwana, tunaomba na ufadhili wako Bwana. Simama nasi, simama nasi Bwana. Ni usiku umeenda sana katikati ya mambo yetu. Wewe uliye nuru ya kweli utufadhili Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Kisema katika jina la Yesu. Rudia tena, katika jina la Yesu, kila roho yoyote ya hofu Ya hofu iliyonizunguka, kila mauti yoyote ya hofu na hofu vilivyonizunguka leo hii vikatiliwe mbali, vikatiliwe mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba za mauti zikatike katike na ziunguza sasa. Hayaunguza hizo kamba, teketeza hizo kamba, tunaziteketeza kamba za mauti zilizotuzunguka, mafuriko ya uovu yanayotutia hofu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kamba zilizokuzunguka barabarani, kamba zilizokuzunguka nyumbani, zilizokuzunguka hospitalini, zilizokuzunguka mahali popote pale, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunateketeza sasa, tunateketeza sasa, tunateketeza sasa, tunateketeza sasa, tunateketeza, tunateketeza sasa, tunateketeza, tunateketeza sasa. Rapa kosaka rabababa ropo koria bababa rakata ya mamama zakaterebokoya zikataramandoka yatereko torobo saya. Teketeza hizo kamba, teketeza, teketeza kwa watoto wako, teketeza kwenye nyumba yako, teketeza kwenye familia yako, teketeza kwa marafiki zako, teketeza unaowakumbuka, teketeza hizo kamba, teketeza, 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 teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunateketeza, tunateketeza hizo kamba, hizo kamba tunaziteketeza, ndio tunaziteketeza, ndio ziwe majivu, tunaziteketeza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe Bwana ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao, anaziteketeza sasa, anaziteketeza sasa. Hautafungwa na mauti, hautafungwa na mauti, miguu yako haitafungwa na mauti. Rapo korobo sakayama seketele ribasanda rabakuria rapa korobo sakarabakora rikatarabandorobo saka. Nguvu za Bwana zinatembea, uweza wa Mungu unatembea, uweza wa Mungu unatembea, uweza wa Mungu unatembea, unatembea hospitalini, unatembea nyumbani, unatembea barabarani, hapo ofisini. Kamba za mauti na ziteketee, ziteketee sasa, na ziteketee sasa, ziteketee sasa. Na hayo mafuriko ya uhofu, hayo mafuriko yanayokutia hofu, hofu ya mauti, hofu ya mauti, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Biashara ya huyu haitafungwa, hiyo kampuni haitafungwa, maisha ya huyu hataishia hapa, hatakufa katika umri mdogo, hatakufa katika umri mdogo, atakufa akiwa na uzee mwema, atakufa ni mtu mwenye kushiba siku, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kilichotamkwa juu ya watu hawa tunakipangua sasa, tunakipangua sasa. Haya, nguvu ya Bwana inatembea, uweza wa Bwana unatembea. Haya, unatembea, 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 unatembea. Ruhusu nguvu ya Mungu inayotembea, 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 ruhusu ya nguvu ya Mungu inayotembea, inatembea hapo hospitalini. Ndiyo naona, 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 naona uweza wa Bwana unatembea. Mungu anakuponya katikati ya hayo magonjwa. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa. Mahali unakoumwa, Mungu akufungue sasa, Mungu akufungue sasa. Hiyo roho ya mauti iliyokaa kama kamba kukuzunguka kwenye kiuno chako, imekaa kwenye shingo yako, haya ni fire in the name of Jesus. Kila roho ya mapepo, majini yote yanaachia sasa, yanaachia sasa, yanaachia sasa. Oh, anakuwa huru sasa, anakuwa huru sasa, anafunguliwa sasa, anawekwa huru sasa, anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa. Shetani nasema achia, shetani nasema achia, achia kwa jina la Yesu. Tunateketeza na hofu zako, tunasambaratisha na mafuriko yako yanayomtia hofu, yanayomtia hofu, mafuriko ya uovu yenye kubeba hofu ya mauti, kwa jina la Yesu achia, achia huyu mama. Ataishi miaka 80, ataishi miaka 90, ataishi miaka 100. Na tabiri in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, huo uvuli wa mauti uondolewe sasa, uondolewe sasa, uondolewe sasa. Bwana awe pamoja na wewe, Mungu auko pamoja na wewe. Mwambie Mungu we pamoja nami, mwambie Mungu we pamoja nami usiku, we pamoja nami mchana, we pamoja nami Bwana ninapokaa, ninapoinuka, ninapotembea na gari, ninapotembea kwa miguu. Mwambie Bwana uwe pamoja nami, mimi na watu wa nyumbani mwangu. Mwambie Bwana magonjwa hayatatuua, mwambie Yesu ajali hazitatuua, mwambie Yesu fitina na hila hazitatuua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapokoria mandoro kosata rikataramando koyaba setele kataya zekete nderia mandoro korabasika yenderia korobo sanda rabakuria rapa koria basanda rabakora rika kakakando robosaka rapa koria mandoro kosiki riko kokokorobo sanda rabasaka. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu amekupa kuvuka. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya maombi, asante kwa kuzikubali sadaka zao, asante kwa kudhabiwe Bwana. Mungu mtakatifu amekuja mbele zako, wakubali kwa sala zao na maneno yao na sadaka zao, e Bwana, zenye moyo wa imani wa kukata hizo kamba kupitia sadaka kuu ya damu ya Yesu Kristo. Sante Bwana kwa ajili ya damu yako inayookoa, kwa maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasi tumemwaga damu ya Yesu katika mikoa yote, tumemwaga damu ya Yesu kila mahali tutakapopita, kila nchi tuliyopo. Baba, tumemwaga hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, itatutetea nasi tutakaa salama. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, sante Mwokozi wetu, kwa kuwa hata sasa wewe uko pamoja nasi. Uaminifu wako Bwana ni ngao na kigao, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaomba nilete matangazo machache juu yako. Tangazo la kwanza ni juu ya mfungo wa maombi wa mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi. Itakuwa ni siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 30 na tarehe 1 siku ya Ijumaa. Jiandae kwa ajili ya hayo maombi. Ni siku ya tarehe 30 na tarehe 1. Mungu ametupa siku mbili mwezi huu, ninaomba tukae kwa staili ya namna hiyo. Yatakuwa ni maombi maalum kwa ajili ya kufunguliwa na kuona uweza wa Mungu ukiwa unadhihirika katikati ya maisha kwetu. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, jiandikishe kwenye kongamano letu la kufunga mwaka tarehe 15 na tarehe 16 mwezi ujao. Siku zimebaki chache, tumepewa idadi ya watu wachache kulingana na kituo pale kilivyo. Ni kuombe mtoto wa Mungu ambaye unayesimama pamoja na sisi. Imewekwa ada maalum kwa ajili ya kukuhudumia wewe, lakini kwa ajili ya kuhudumia kongamano kwa ujumla kwa siku hizo mbili ambazo Mungu ametupa kupitia watumishi mbalimbali ambao wamealikwa kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni hawezi akakuacha. Mungu wa mbinguni hawezi akakutupa. Inamkini umepita kwenye hali ngumu za kiafya, za kiuchumi, za kimahusiano. Unaona unaelekea mwishoni mwa mwaka, kuna mambo hauyaelewi, kuna viwango naona sio mimi naitakiwa kuwa hivi, unaona kupungukiwa. Njoo kwenye hili kongamano. Sio tu tunakukaribisha kwa sababu tumependa kukukaribisha, ni kitu ambacho Mungu aliweka kupitia huduma hii, maono haya, na akawakaribisha watumishi mbalimbali ambao tutakuja kuabudu, tutakuja kuomba, tutakuja kumuita Mungu na Mungu atasikia. Niombe wasiliana na mratibu kwa namba 0756 09 48 84. Atakupa utaratibu mzima ili baadaye usije ukakosa hizo nafasi. Njoo ulioko mikoani, walioko sehemu tofauti tofauti, tuje tumlilie Bwana na Mungu wa mbinguni atugeuze kuwa watu wengine, kama jinsi inavyosema kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 ule mstari wa 6, nigeuze kuwa mtu mwingine 2023. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sema ya kwamba mauti imezuiliwa. Endelea kurudia maombi mchana, rudia jioni, amini kabisa ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya kwako. Zaidi sana ni kuombe mtoto wa Mungu unayetusikiliza, tuagane na ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Usisahau Alhamisi tutakuwa hewani saa 11 1 kamili kwa ajili ya alfajiri, kwa ajili ya maombi ya mwisho wa mwezi na maombi ya mwanzo wa mwezi ambayo ni Alhamisi na Ijumaa. Karibishe na mwenzako, usiache kulike hapo ili ibada hii iendelee kuwafikia watu wengi. Usiache kushare ibada hii na watu wengi kadri unavyoweza kushare nao, unaowapenda, unaotamani Mungu mema yake ya mwisho wa mwaka huu yawafikie na yale mabaya yaliyokusudiwa yasifike kwao, basi unaweza ukafanya kwa namna hiyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana, aendelee kukuinua. Usiache kusubscribe hapo. Hii ni Nguvu ya Maombi TV. Shalom, shalom.